Azam FC ni moja ya timu ambayo msimu huu ipo kwenye ina malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Unaliona hilo?
Kwenye ubingwa bado wale. Ubingwa wenyewe sio wanajulikana bwana. Ubingwa Yanga. Safari bingwa Yanga tu.
Dry kama hivyo.
Kama hivi tu, yani yeye ni bingwa kwa sababu yeye hata akifanya makosa matatu. Sisi timu zingine kufanya makosa 40, 20, utachukuaje ubingwa? Lakini timu zingine kufanya makosa 50, 60. Sasa kwa sababu lazima ufuate taratibu za mpira. Kufika kule kwenye goli ya opponent, sio lazima uende speed. Uende kwa taratibu zinazotakiwa za mpira. Ball possession nini, sio unafuata na nini, utafika tu, utapiga goli, utarudi. Lakini ukitaka mwisho wake mchezaji wako ataumia, ataangukia kidevu, atoke, unaingiza mwingine naye mpaka aje apate moto, mpira umekwisha 2-2.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni Mwanza, niko nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Leo nakuletea exclusive interview na baba yake Jerry John Tegete. Anafahamika kama John Tegete mwenyewe, mwenye asili ya jina la Tegete. Tunafahamu Jerry Tegete alicheza Young Africa. Kama ulifanikiwa kumtazama, alikuwa ni mmoja wa washambuliaji wazuri kweli kweli. Nazungumza na baba mtu hapa, lengo ni kufahamu historia kidogo ya mpira, namna ambavyo yeye pia amewahi kuufundisha mpira na tathmini yake kwa ligi kuu Tanzania Bara kwa sasa inavyoendelea. Pasina kusahau pia Simba na Yanga tutaziacha mbali, tutagusa kwa ukubwa kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo mikono salama, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Nikufahamishe tu Mpenja TV tunadhaminiwa na Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani mpaka Tanzania. Tuko pia hapa na Josen Traders, tuko pia na Merere Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kimichezo. Tuzungumze na mzee. Twende. Bwana Fadhali.
Salama kabisa.
Uzima.
Mzima kabisa.
Inaonekana una afya nzuri.
Afya nzuri sana. Mbona unisalimie wewe mtoto?
Shikamoo.
Marhaba.
Sijasalimia kwa sababu nilisalimia mwanzo.
Okay. Okay. Haya.
Mzee, kabla hatujaendelea, nataka uniambie kwanza siri ya mafanikio. Umehudumu kwenye mpira muda mrefu sana. Wakina Edimilu Nyamila ambao sisi tunaona ni wakongwe, wewe umewafundisha mpira. Lakini mpaka sasa hivi uko strong, afya yako iko vizuri. Siri ya hili ni nini?
Unaweza kusema saa nyingine bahati, Mungu mwenyewe ndo kapenda. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kama mtu kidogo umekwenda shule na uko kwenye sports siku nyingi, lazima ujue jinsi ya kujitunza. Ukishajua jinsi ya kujitunza, basi utaishi muda mrefu. Lakini kama hujui, mwili wako unautumia ovyo, basi huwezi kwenda kwa muda, hata gari au baskeli upeleke gereji, ufanye nini, haiwezi kukaa muda mrefu, itaharibika tu. Yes.
Kwa siri ni kujitunza na mazoezi.
Kujitunza na training basi, mazoezi.
Sawa. Tuzungumze kuhusu mpira wa sasa. Afu baadaye tutaenda kwenye mpira wa zamani kidogo tuguse. Sasa hivi ligi kuu Tanzania Bara ni moja ya vivutio vikubwa sana wa mpira wa Tanzania. Yaani ukizungumza Tanzania mpira ni NBC Premier League. Nataka kufahamu kutoka kwako, unaiona ligi kuu Tanzania Bara imekuwa na ushindani mkubwa kuliko siku za nyuma zilizopita?
Kwa kweli kwa miaka miwili mitatu hii NBC Premier League imekuja juu. Iko vizuri, na hii yote ni kwa sababu ya uwekezaji. Timu sasa hivi hazilalamiki safari, timu hazilalamiki chakula, timu hazilalamiki training shoes, training jerseys na nini, vitikiti ile hawalalamiki kwa sababu pesa ipo. Na pesa ndio kila kitu. Kwa hiyo huwezi kulinganisha na zamani. Zamani viongozi wa wanunue jezi, wanunue viatu, wafanye hivi, Timu wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Sasa mpira ulikuwa mgumu, ingawa wakati huo ndio kulikuwa na vipaji vingi kuliko sasa hivi. Yes.
Unatamani mwanao Jerry Tegete angekuwa anacheza kwenye ligi kuu ya sasa hivi?
Hii mambo ya Mungu. Hayo mambo ya Mungu. Alizaliwa wakati ambao Mungu amependa. Kwa hiyo huwezi sasa hivi ukasema ningetamani awe sasa hizi. Sasa huwezi kusema, lakini hata wakati wake hakuishi vibaya kwenye mpira, aliishi vizuri kwenye mpira, alifanya vizuri, nidhamu ya hali ya juu, na mpira ni nidhamu. Kuhusu Jerson, yeye bado sasa, kwa sababu mimi nilimuita hapa, kuna shughuli za miradi yetu hapa kufanya fanya, basi ndio maana yuko hapa. Lakini hata yeye bado ananing'ang'aniza sana acheze mpira. Na mimi nasema basi kama utapata timu ya kuichezea, na yule ni striker bado mzuri. Unajua kipaji hakiishi.
Ndio.
Sasa mimi naziomba zile timu ambazo zinamhitaji. Basi Jerry yuko hapa Mwanza, muda wote anayemtaka aje amchukue tu aende akacheze mpira.
Sawa sawa.
Yes.
Kipindi anacheza alikuwa na partner na Ngasa, alikuwa anacheza vizuri sana.
Ndio maana nasema kipaji. Kuna watu wanapeleka watoto wao Kwenye academies wanashindwa kuimprove kwa sababu hawana vipaji. Kipaji ndio kitu cha kwanza kwenye mpira. Yes.
Simba na Yanga, pasina shaka unazitazama kiuzuri, na kwa bahati ni kwamba una taaluma ya ukocha. Nataka uniambie hapa una namna ambavyo unaona Yanga wanacheza, unaona Simba wanacheza, tukiacha kwa takwimu, wapi ambapo wewe wanakuwa bora sana wakicheza kati ya hizi timu mbili?
Sehemu gani unaniulizia? Sijakuelewa.
Tuanze na Yanga.
Uwezo wa kucheza au nini? Yes. Yes. Uwezo wa kucheza wako vizuri. Tuseme timu zote mbili kwa wakati mmoja. Timu zote mbili ziko vizuri kitaaluma, kwa sababu kwanza unaona tukianza kwa sababu mpira kwanza ni training. Na timu zote mbili zinajitahidi kuleta walimu au coaches wageni, na bahati nzuri na Watanzania wanakuwemo. Kwa hiyo na wachezaji wetu wanapenda vitu kama vile na mpira sasa hivi najua ni maisha, sio kama zamani. Mpira ni maisha. Timu zote mbili zinalipa vizuri, lakini sasa watu wanachokosea kwenye labda kwenye usajili. Ukikosea kwenye usajili umekosea mwaka mzima kwenye mpira. Hakuna kitu kingine, uchawi sio nini, haya mambo ya kipumbavu ya uongo tu. Hakuna hiyo mambo ya uchawi. Ukikosea kwenye usajili umekosea timu mpira. Yes. Wewe unakula bila kunawa, alafu utegemee kwamba utapona mkumo matumbo. Kila siku mtoto utampeleka hospitali nini, nimelogwa nini, kumbe upumbavu wako wewe. Kazania usafi kutoka nyumbani mpaka kuna mpira ndio unataka hivyo. Maandalizi nini, tafuta wachezaji wanaotakiwa. Sasa wewe nyinyi viongozi mmechaguliwa kuendesha timu, lakini mnataka mshirikishe na wazee sijui nini. Mambo ya kizamani yale ya wazee nini na nini, mambo ya zamani. Mpira sasa hivi hauna hiyo. Mpira sasa hivi ni mpira ni sayansi bwana. Yeah.
Umekuwa mmoja wa watu ambao wameibua vipaji vingi sana kwenye soka la Tanzania bara. Wachezaji wengi, kuna kina Kevin Yonda mwanao pia, Jerry Tegete, wachezaji wengi kina Charles Luhende na wengineo wengi. Yes, hao ambao umewaibua, nataka tulinganishe hapa. Kipindi ambacho unawatoa vijana hao na vipaji vyao kuonekana na sasa hivi kuna mfanano wa vipaji.
Naweza kusema ndio kidogo, kwa sababu zamani kama sisi walimu local coaches wa zamani ambao tusingekuwa tunapenda kukaa na watoto, kusingekuwa na mpira. Sasa hivi kuna academies. Academies ndo zinazokuza mpira. Azam anasifika kwa sababu wachezaji wengi anatoa pale kwenye academy yake na wengine anausambaza. Academy nyingine ilikuwa kule anakokaa kina Samata kule wapi kule? Kule kwao kule Chamazi kule. Kulikuwa na academy moja nzuri sana Mbagala kule, na kwenye ilitoa wachezaji wengi wazuri sana.
Mbagala.
Kwa hiyo hizi academy ndo chuo cha mpira wa nchi hii na duniani. Kwa hiyo hakuna njia nyingine. Labda mwingine azaliwe tu ana kipaji, na ukishazaliwa una kipaji basi mpira wako utakwenda tu vizuri, kwa sababu ni kipaji. Kipaji hakiishi. Kipaji huwa kinaenda mpaka kufa kwako.
Ni mtaji.
Ndio mtaji ule. Kwa hiyo vitu kama hivi vilikuwepo. Alafu sasa hivi mpira unaongezeka kwa sababu ya pesa. Sasa hivi mchezaji analipwa milioni 5, milioni 10. Zamani watu walikuwa wanacheza bure. Mimi nimeongoza mpira bwana. Tumeongoza, una hela yako mfukoni, unaenda nyumbani unajua unasingizia umeibiwa, kumbe umelisha watoto wakacheze mpira. Yes, kulikuwa mpira shida. Sisi mpira shida, lakini sasa hivi unakuta hata thamani ya kututhamini sisi ambao tuliendeleza mpira wakati huo hawapo. Wengine sasa hivi ni viongozi wa TFF, wengine wapi, lakini vijana wetu tumewafundisha wenyewe mpira. Yes.
Ulikuwa ukirudi nyumbani unamwambia mama hela nimeibiwa.
Nimeibiwa, kumbe umempa mchezaji akale.
Umempa ndani.
Umempa Yondani au umempa nani Jerry au nani. Tena saa nyingine mwanao unamnyima, unawapa wengine.
Ndio.
Yes.
Kwamba huyu akija nyumbani kitakuwepo.
Tena wakati mwingine hata viongozi walikuwa wanaongoza timu hizo walikuwa wanawanyima wachezaji hela. Sisi makocha ndio tunapata tabu. Yani ndio sababu tunasema watu wa kuongoza mpira, mimi nafikiri sasa hivi ibadilike. Twende kama West Africa sasa hivi. West Africa sasa hivi wanaongoza mpira, waliocheza mpira kwenye level fulani. Ndio kitu kinachotakiwa. Wewe zamani ulikuwa mganga wa kienyeji. Zamani ulikuwa unapiga ngoma tu kwenye ngoma, unakuja kuongoza mpira. Huo mpira unategemea nini? Tena wakati mwingine mimi najua kuna wengine wakati unaenda kumuomba kiongozi, bwana inaomba bwana mchezaji wako akacheza. Hakuna. Lakini leo ndio viongozi hao wa mpira. Kwa sababu kuna nini? Kuna hela. Yes. Sababu kuna fursa tu. Lakini ndio maana West Africa sasa hivi naona wanaongoza mpira ni wale waliocheza mpira.
Na husikii malalamiko ya mpira. Yeah.
Sawa. Wakati nimekuja hapa tukawa tunapiga story kuhusiana na historia ya uwanja wa CCM Kirumba. Ukaniambia kwamba ushakuwa meneja, ulikuwa meneja wa uwanja huu kwa takriban miaka 12. Nataka unipe historia fupi ya uwanja wa CCM Kirumba ambayo mimi nilikuwa sifahamu au mtazamaji wa Mpenja TV alikuwa afahamu kuhusu uwanja wa CCM Kirumba. Miaka 12 kwenye umeneja sio midogo.
Yes. Kwa kweli uwanja huu, unajua uwanja ili uwe uwanja mzuri ni kama vile mtu unavyotunza mdomo wako. Usipopiga mswaki asubuhi na jioni huwezi kuwa vizuri, kila mmoja atakukimbia. Na uwanja wa mpira unatakiwa utunzwe hivyo. Yes, kwa ndio maana sasa hivi unakuta mameneja wengi wanapelekwa shule nini kwa ajili ya kutunza viwanja. Uwanja unatakiwa uwe msafi kila siku. Uwanja unatakiwa kuwe na vitu ambavyo vinatakiwa visipungue kama maji, umeme, na sasa hivi wameongeza vitu vingine, sehemu za doping na nini, vitu vingi sana. Sasa na nchi yetu sasa hivi inachukulia maanani kidogo kuhusu hilo. Ndio maana unaona hata viwanja sasa hivi vinakuwa vizuri na vinaboreshwa, na wakati mwingine vinachajika majani bandia. Kwa Mwanza joto sio jingi. Kwa hiyo nini kiwanja bandia inaweza kuwepo kwa ajili ya tahadhari, lakini uwanja natural grasses ni uwanja mzuri kwa upande wa ziwa Victoria huko. Yes.
Uwanja wa CCM Kirumba umeutoa ukiwa kwenye sehemu gani na mpaka sasa hivi hapo ulipo umechangia asilimia ngapi kufikisha kwenye huu ubora ambao uwanja upo?
Kwanza hata dressing rooms kama utatembelea utaziona ziko kisasa, ziko vizuri. Wakati mimi niko pale ndo tulifanyia marekebisho hayo. Yes, na nafikiri ni uwanja wa pili ulikuwa kwa Tanzania. Sijui sasa hivi viwanja vingine vikoje ukiacha kwa Mkapa. Uwanja wa pili ulikuwa CCM Kirumba, sijui sasa hivi. Lakini pia hata hizi nyasi hizi tulipanda nyasi, tulitoa nyasi zote na nyasi zingine ambazo mpaka sasa hivi zipo. Lakini sasa hivi unajua tena mpira wetu wa Tanzania mara waje wafukue wafukie vitu na hivi ndo tabu hiyo. Lakini na ukiingilia kati timu zenyewe hizi kubwa kubwa hizi unafukuzwa hata kazi sasa.
Balaa.
Balaa.
Sawa. Kuhusu taaluma ya kutunza viwanja unayo kubwa na unafanya hivyo kwa muda mrefu. Viwanja vingapi ambavyo hapa Tanzania wewe umevihudumia na umevitengeneza kwenye ubora?
Hapa Shinyanga nilienda kutoa mawazo yangu pale uwanja wa Shinyanga. Uwanja huu ni viwanja ambavyo kwa kweli vinakwenda vizuri. Sema inawezekana matunzo unajua inategemeana na jinsi uwanja unavyoingiza pesa. Kama uwanja hauingizi pesa, huwezi kuwa na matunzo mazuri. Ukiingiza pesa utakuwa na matumizi mazuri. Yeah. Ni kama usipofanya kazi utapata hela kununua shati.
Astapata.
Yes, utapata. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, nimefurahi sana kusikia huo mfano.
Kwa hiyo ndio hivyo, lazima uwanja uwe na pesa. Ukishakuwa na pesa basi utakuwa vizuri. Kama hapa sasa hivi kama kuna mechi zinakuja kubwa. Mimi naomba hata TFF wajaribu kuvifikiria hivi viwanja vikubwa. Mechi zingine za kimataifa wanaleta sehemu ambazo zinahusika. Huu unakidhi mechi za kimataifa. Walete. Huu tushacheza mechi na kina nani yule goalkeeper wa Mendes wale washacheza hapa.
Hata Yanga na Pyramid kipindi cha karibuni wamecheza.
Yes, sasa hivi hamna taka Dar es Salaam tu. Saa nyingine mnasambaza sehemu zote watu wanapenda mpira. Yes.
Tuzungumze kuhusu taaluma yako ya ukocha, na kwenye taaluma ya ukocha hapo hapo unipe tathmini fupi hichi ambacho nakuuliza sasa hivi. Tarehe 25 tunashuhudia dabi, mchezo mkubwa Dar es Salaam, ni dabi pia Yanga pamoja na Azam FC. Ni dabi kwa sababu ni timu ambazo zinatoka pia sehemu moja, mkoa wa Dar es Salaam. Ni mchezo mkubwa utakuwa siku ya Christmas. Nataka kufahamu maoni yako kama mwalimu wa mpira kwenye mchezo huu.
Mimi maoni yangu TFF wapange tu, kwa sababu TFF wako pale kusimamia timu zote. Sasa kama timu moja unaionea, haki haipo. Na hiyo dhambi iko mpaka mbinguni. Kwa sababu wewe uliomba kwa ajili ya timu zote.
Sawa. Kuhusu performance ya mchezo, kwa namna ambavyo unamtazama Yanga, unamtazama na Azam FC, tunampelekea alama tatu nani?
Kwa mpira utakuwa mzuri sana. Bahati mbaya mimi sio mtabiri. Atakayecheza vizuri ndio atacheza. Football is a game of mistakes. Unaona bwana? Na wakati mwingine unaambiwa football is a game of chance. Kwa hiyo sasa mtu anayetabiri ni muongo. Hawezi kutabiri. Mpira una taratibu zake. Yes. Ukifuata hilo basi yote atakayecheza vizuri na waamuzi wakifanya vizuri atashinda.
Sawa.
Azam FC ni moja ya timu ambayo msimu huu ipo kwenye ina malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unaliona hilo?
Kwenye ubingwa bado wale. Ubingwa wenyewe sio wanajulikana bwana. Ubingwa wenyewe wanajulikana bado wale. Bado.
Sawa. Kwa Simba na Yanga ubingwa?
Ubingwa Yanga, safari bingwa Yanga tu.
Dry kama hivyo.
Kama hivi tu, yani yeye ni bingwa kwa sababu yeye hata akifanya makosa matatu. Sisi timu zingine kufanya makosa 40, 20, utachukuaje ubingwa? Yanga akifanya makosa dakika 90 mawili matatu. Lakini timu zingine kufanya makosa 50, 60. Sasa kwa sababu lazima ufuate taratibu za mpira. Kufika kule kwenye goli ya opponent, sio lazima uende speed. Uende kwa taratibu zinazotakiwa za mpira. Ball possession nini, sio unafuata na nini, utafika tu, utapiga goli, utarudi. Lakini ukitaka mwisho wake mchezaji wako ataumia, ataangukia kidevu, atoke, unaingiza mwingine naye mpaka aje apate moto, mpira umekwisha 2-2.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Sawa.
Jina umesema nani?
Mimi naitwa Hussein.
Hussein, eh? Haya bwana, mimi Tegete kama ulivyosikia.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa.
Haya, piga picha yetu. Asante. Haya.
Sawa, tumezungumza mengi na Baba Jerry Tegete mwenye asili ya Tegete. Zimefika. Mwenye asili ya jina Tegete, John Tegete mwenyewe tumezungumza naye hapa. Kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mwenendo wa mpira wa miguu Tanzania na kipindi ambacho yeye pia amecheza mpira mpaka hivi sasa hivi ambapo mpira namna unaendelea. Tumesikia amechagiza mengi, amezungumza mengi. Basi na shaka umejifunza na kuenjoy kusikia hichi ambacho amekizungumza. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza Kimi mikono salama. Mpenja TV tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Pasina kuwasahau, tuko nao pia hapa Chimwene Safari, mabingwa wa safari za ardhini hawa. Mabasi yao ni ndege za ardhini, usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Ukitaka kupata usafiri wao basi fika pale Dar es Salaam kwenye ofisi zao, pia ziko pale Mbeya, na pia mawasiliano yao utayapata pale kwa ajili ya safari. Achimwene Safari, mabingwa wa safari za ardhini. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.